Tano katika kaunti ya Pokot Magharibi hawakufanya mtihani wa kitaifa wa KCPE kufuatia ukosefu wa uhalifu, ukosefu wa usalama eneo hilo. Na japo serikali imesema kuwa wanafunzi waliokosa kufanya mtihani huo watafanya mtihani maalum mwezi Januari mwakani, baadhi ya wazazi wamepoteza matumaini kufuatia hali tete eneo hilo. Wakazi sasa wanaishinikiza serikali kuweka mikakati ili kuhakikisha shule hizo zinafunguliwa na wanafunzi wanaendelea na masomo yao.
Wakizungumza na kituo hiki, wenyeji hao wamesema kuwa hawana lolote la kusherehekea katika matokeo ya mtihani wa KCPE uliotangazwa hivi majuzi, kwani wanao hawakufanya mtihani huo.
Simon, mkaaji wa Cheptulel. Sisi tunasema kama mama, tunaomba kama wakaaji wa Cheptulel kwamba Ruto utupatie NPR, la sivyo toa yenye iko Marakwet ndio tukae kama wananchi pamoja.
Hii ndiyo taswira inayoshuhudiwa katika takriban shule tano katika eneo hilo baada ya wanafunzi na walimu kuhama eneo hilo wakihofia usalama wao kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara. Katika shule ya upili ya Cheptul, watahiniwa walihamishwa na kupelekwa katika shule ya Suruben iliyoko kilomita 50 toka eneo hilo tokana na utovu wa usalama. Na kwa wanafunzi wachache waliofanya mtihani huo katika eneo hilo, wanasema kuwa matokeo yao si ya kuridhisha, kwani ukosefu wa usalama umechangia katika matokeo mabaya.
Jinsi uonavyo hapa nyuma, hii shule imebaki mahame. Wanafunzi waliweza kutoweka kwa hii shule kulingana na hali ya ukosefu ya usalama.
Na hata hii mtihani ya juzi hakuna mtoto ambaye alifanya mtihani. Kwa sababu ni nini? Kwa hii mambo ya insecurity.
Na japokuwa serikali imetangaza kuwa wanafunzi waliokosa kufanya mtihani huo watapata nafasi ya kufanya mtihani Januari mwakani, wakazi hapa hawana uhakika kuwa ndoto ya wanafunzi kutoka shule zilizoathirika itatimia. Hivi sasa wameitaka serikali kuingilia kati na kuhakikisha amani na usalama unashuhudiwa katika eneo hilo. Nelly Lusigi, TV47.